Ijumaa hii ya tarehe 30 mwezi wa 8 kule nchini Afrika Kusini katika mahakama ya Gauteng kulikuwa na kesi iliyosikilizwa kuhusiana na kukamatwa au kushikiliwa kwa ndege ya Air Tanzania aina ya Airbus A220-300 ambayo ilishikiliwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa OR Tambo huko Afrika Kusini Agosti 23. Sasa leo jopo la wanasheria ambao wameiwakilisha Tanzania wamepanda mahakamani hapo kupinga amri hiyo ya kushikiliwa kwa ndege ya Air Tanzania, na wameiambia mahakama kwamba amri ya kushikiliwa kwa ndege hiyo ilitolewa kimakosa. Wakili aitwaye Ngau Kaitobi ambaye ni miongoni mwa wakili waliowakilisha Tanzania amesema mahakamani hapo kwamba amri hiyo ya kushikilia ndege ya Air Tanzania ilitolewa kimakosa dhidi ya serikali na hivyo wameitaka iondolewe. Kwa upande wake, wakili Roger Wakefield ambaye anamwakilisha mkulima aitwaye Hermanus Steyn amesisitiza kuwa kuna kesi ya msingi ya kujibu na ameitaka mahakama hiyo kuangalia vigezo vya madai hayo na kuvitendea haki. Na hii ni kwa mujibu wa Mwananchi Digital ambao wamefuatilia kwa karibu kesi hiyo ambayo imesomwa leo. Wakili huyo Wakefield amesema kwamba hatua ya kwanza vigezo vya kesi hiyo vimekwisha thibitishwa. Ndege hiyo ilishikiliwa Agosti 23 mwaka 2019 kutokana na mvutano wa kisheria uliodumu kwa miongo kadhaa kati ya serikali na mkulima huyo Bwana Hermanus. Mali za Hermanus ikiwemo kampuni yake ya Rift Valley Seed Company Limited ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya mbegu na mali nyinginezo zilitaifishwa na serikali ya Tanzania Januari mwaka 1982. Amekuwa akidai serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi milioni 373. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba Julai 9 mwaka 2010, jaji mstaafu Josephat Makanja wa Mahakama Kuu alimpa Hermanus tuzo ya dola za Kimarekani milioni 36.3. Kuna ushahidi kuwa baada ya kutolewa kwa tuzo na mahakama hiyo kulikuwa na makubaliano kati ya pande mbili yaliyoishusha hadi kufikia dola milioni 30, na serikali ya Tanzania ililipa kiasi kikubwa cha deni hilo kupunguza madai hayo. Na kiwango hicho cha fedha ambacho serikali ya Tanzania ilikilipa kwa installment ya kwanza ama hatua ya kwanza kilikuwa ni dola milioni 20. Lakini taarifa zinadai kwamba kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, pesa iliyosalia ikawa inazidi kuongezeka na riba ikazidi, na hadi sasa deni limerejea tena katika kiasi cha zaidi ya dola milioni 30 za Kimarekani. Tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na kile kilichoendelea katika mahakama hiyo ya Gauteng nchini Afrika Kusini.